Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa Bungoma wamehimizwa kupuuza taarifa za uongo zinazohusu Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA, huku wakihakikishiwa kuwa SHA inafanya kazi kwa ufanisi na kuwataka wajiandikishe kwa ajili ya huduma zake. Alex Wekesa na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Daktari Simon Kisaka, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma, ameendesha kampeni ya kuhamasisha wakazi wa Bungoma kujitokeza na kujisajili katika mpango wa afya ya jamii unaojulikana kama SHA.
I want to talk briefly about SHA, that's the Social Health Authority, and the care that we offer clients that have SHA. One, there's been a mother has been asking, can you come from home and deliver from Bungoma County Referral Hospital? The answer is yes. Mama mjamzito kama unataka kujifungua kutoka nyumbani directly ni kuja hapa na upate huduma under SHA. Si lazima upitie kwa level 2 and 3 hospitals. Jambo la pili, kama wewe ni mgonjwa mahututi na require admission, si lazima uende kwa level 2 and level 3 facilities. Kwa mfano, mimi mtu amepata ajali, amegongwa na anataka anaweza kuja aende kwa apewe huduma ya huduma hapa, aende kwa kitanda na SHA imlipie.
Daktari Kisaka amewataka wananchi kuacha kuzingatia uvumi hasi unaozungumziwa kuhusu mpango huo, akisisitiza kuwa juhudi za usajili zinafanywa katika hospitali hiyo ya rufaa na wahudumu wa afya waliokamilika kitaaluma. Ameongeza kuwa malipo ya mpango huu ni ya chini na kuhimiza jamii wanakoishi kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma bora za afya.
Nataka kuomba watu wetu wa Bungoma wanatoka hapa karibu wasikuwe na wasiwasi, na pia kuna madeski ya registration, pia kuna staff wa wenye wamefunzwa mambo ya SHA. So tunaomba kama mtu ana swali wakuje watuulize, afu tutawaelezea.
Mpango wa SHA ni fursa muhimu kwa wakazi wa Bungoma kuhakikisha wanapata huduma za afya kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Alex Wekesa, Runinga ya Tandao, Bungoma.